Ifanye maisha ya kila siku, yani inaonyesha michongo yangu ya kila siku kama hivi niko natembea, naonyesha sijui nini, safiri, kula, nalala, mazoezi, alafu itakuwa inanilipa. Alafu wakawa wanasema, yani unajua ukiwepo kwenye hivyo vitu unakuwa unaonyesha yani maisha yako, unatembea, unakula hivi, hata products zako hizo labda za mwili, za ngozi, nini, itakuwa fresh sana. Nikaona okay, kuonyesha kila kitu kwenye TV afu unafanya kabisa promotion ni kitu kizuri. Nikaona kama ni kitu ambacho kinaweza kidogo kika make sense. Lakini sasa waliponichosha, waliponiambia kwamba eti na wanafanya hivyo lakini sitakiwi kupost kwenye YouTube, yani wao itakuwa wana post kila kitu kwenye TV yao, lakini sitakiwi kupost kama hivi kwenye YouTube, yani sitakiwi, yani itakuwa kila kitu kina, yani kila kitu kina deal na wao tu. Nikasema sasa hapo ndio ikawa mtihani. Yani niache kuongea na ndugu zangu kama hivi, naonesha kila kitu kwa mkataba ambao unaruka kwenye TV tu, kama you know what, hiyo hela ambayo nataka unilipe kaeni nayo, sitaki chochote. Nataka kuwa na uhuru wa kuongea na washikaji zangu muda wowote. Nataka mtu yoyote aingie YouTube aangalie muda wowote. Mambo kwamba eti tunashuti kipindi cha maisha ya kila siku alafu kinaonekana labda siku Jumatatu saa 2 usiku, Jumanne saa ngapi? I don't have that time. Yeah. Oh, just no. Mimi nimekataa kwa ajili yenu ndugu zanguni, kwa sababu najua najifunza vitu na nataka kuna vitu vingi sana kutoka kwako. Kwa kama mimi nikisema eti kwamba na stop kila kitu kwa ajili tu ya hela, sawa, lakini muda mwingine maisha, unajua muda mwingine sio tu hela. Hela ni muhimu, lakini sometimes kile ambacho umezaliwa kufanya ni kitu bora zaidi. Yaani utanilipa milioni 3 leo, alafu utaniambia nisilale kwenye kitanda, nilale chini. See, because it's the same thing, man. The same thing. Unaambiwa chukua milioni 3, lakini
I guess it is.
hutakiwi kulala kwenye kitanda, ulale chini. So nani anaweza kubali kulala chini kwa milioni 3?
I mean, it's still red in comparison.
Ya, kwa nikamwambia huo mkataba wenu kaeni nao, mimi sitaki na sidhani kama naweza nikakubali kufanya kitu cha kipumbavu kama hicho. Yaani chukue milioni 10, 15, nishuti kipindi cha miezi 6 au cha miezi 3, alafu kila kitu kinakuwa juu yao. But sometimes inabidi kuwa na maamuzi. Sometimes no, kile ambacho unataka, sio kila ofa unafaa kuchukua. Ofa nyingine Mungu anakupa kwa ajili ya kukupima kama una uwezo wa kutafakari na kujua kipi kizuri na kipi kibaya kwako. So ni mkataba wa TV kubwa tu, kubwa sana, na nilishaanza kufanya, ni kwa sababu nilikuwa sina uhuru wa kufanya mambo yangu, siwezi, kwa sababu hata wao wenyewe pia wameona mimi naweza nikafanya baada ya yeah. Sorry. Yeah, kwa sababu hata wao wenyewe wameona mimi naweza kufanya baada ya kuona kama kuna kitu kidogo wanahitaji kutoka kwao. Kwa hiyo nimekataa, na kwa sababu ya jifunze wewe, muda mwingine Mwenyezi Mungu anakuletea vitu kupima, tamaa yako inakuponza. Enjoy kufanya hivi ambacho nafanya, natembea kama hivi this way, naona kila kitu, kwa sababu at the end of the day inabidi kwa mnaelewa Kinachotokea. Jitahidi kuwa mgumu wa kile kitu ambacho unakitaka, na sio kila fursa nyingine zinaweza kufanya kufanikiwa. Fursa nyingine zinakuja, lakini kwa ajili ya kukupoteza. Unapata fursa kwa ajili ya kitu fulani, lakini unashangaa maisha yako ndio yameisha kabisa. Yeah. Leo nimekuwa ni mtu ambaye nikipata vitu nakataa, kwa sababu naamini kuna vitu, sio kila kitu kizuri kinachokuja kwangu, sio kila kitu kizuri ambacho
मागावर
nakipata basi kitanifaa. Lazima unakuwa na maamuzi pia. Yeah. Kuwa na maamuzi, jua na sio kila fursa kukataa. Zingatia hiyo, your life is going to be very easy, my brother. This is day in life. Make sure you do it. Yeah. Leo siku nyingine mvua inanyesha sana. Ratiba ni kwenda kuangalia gym, but it's raining as fuck, as you can tell. See. Hewa hii inanipa stress, lakini nikifikiria ambapo tunaenda ni mbali sana na nahitaji kuwa na physique ambayo untouchable. Kwa hiyo sitakiwi kabisa kuwa lazy lazy. Yeah. So yeah, let's go. As usual na C4 kwa ajili ya C4 kwa ajili ya na energy. Hii sio ya kwetu. Yeah. C4 kwa ajili ya energy, since it's going to be a long day and Hivi niliwaambia kuhusiana na flat belly. This one inakufanya kuwa na flat tumbo dogo, kwamba mna tumbo kubwa ya abs and veins from Build. Dope. Check the package, mama maki. This is what I'm talking about. Build. Lakini tuna waist cut kwa ajili ya kutoa kiuno. Kuja kuwa na kiuno kidogo nini, kwa unahitaji kuwa na ile umbo la kiume. Girls, this best option. Boys pia, yeah. Zote zinapatikana kwenye Build na nyingine nyingine nyingi. Yeah. So make sure unajitahidi kabisa, unafanya kila unachoweza kufanya ili kuwa na muonekano ambao ni mzuri kila siku. Yeah. Ukiwa unajenga kila siku unapata fursa kila siku, michongo kila siku. Lakini ukiwa mvivu mvivu unachukulia poa, kila siku utakuwa unapitwa na kila siku utakuwa mtu wa nyuma. Yeah. Nimejipa siku 14, leo ni siku ya pili nafanya mazoezi, lakini nitarudi hapa kuonesha matokeo yangu ya nitakavyokuwa baadaye. Nitavaa nguo hizi hizi, mtaona yani. Yeah, mtaona vitu ambavyo ili uone kama huko vitu kweli vinafanya kazi haifanyi kazi. I'll show you kiuno kinaonekanaje, tumbo linaonekanaje na kila kitu. Sasa hivi huku ni kama saa, nipo Cape Town, ni kama saa 5 asubuhi hivi, lakini hali ya hewa ni mbaya sana huku. Yeah, mvua kila mara, kwa hiyo ndio maana hata gym hakuna mtu. Lakini ni gym ya private by the way, haiwezi kuja kwa watu wengi hivyo. Yeah, so let's see itakuwaje. Lakini yeah, new podcast coming out soon, lakini pia Fearless, nguo zetu zinakuja soon. Kutakuwa na nguo za mazoezi za aina zote, tights, vest na kila kitu. Fearless ni kwa sababu ya ni kitu cha kumotivate na kufanya kuwa na kutokuwa na uoga kwenye maisha. Inabidi usiwe muoga muda mwingine ili kuweza kuwin. Ukiwa muoga muoga utafeli. Kwa hiyo ukiwa fearless umemaliza. Kwa hiyo be fearless. Build. Build baby. You don't know how bad I'm looking for these beards. Unga. Yeah, mbona hizo zilivyo? Hiyo wanangu juu, afu nawaambia ukweli. Mbona sio hivyo hizo hazijaunga? Mbona? You see. You see. Kuna one of my product I'm testing. Najaribu kuona kama itanisaidia kukuza ndevu. Zikikamilika nitawaambia namna ambavyo inafanya kazi. Yeah, kutoka Build na vitu vyote hivi ambavyo viko hapa tushafanya test, ni noma. Kwa hiyo niko na test ndevu zangu, sikuwa na ndevu kabisa, sasa hivi ndo nakuwa, lakini nataka kuangalia kama ingredients ambazo zimeweka zitaweza kukuza ndevu zangu kwa haraka. I'll show you. Naomba record hii uangalie zilivyo. Umeona zilivyo eh? You see. You see. In a few days zitakuwa zimeunga kabisa. Na wewe utakuwa shahidi wa kwanza kuweza kuamini. Yeah, kama ambavyo sasa hivi nimeonyesha nilivyokuwa na nitakavyoonyesha nitakavyokuwa baadaye, ndio ambavyo utakuja kuona kwenye ndevu na kila kitu. Make sure you subscribe. New podcast coming out soon. Skin care ziko zote, tuna light skin, tuna clear skin, cleanser, vitamin C, eye cream, tuna skin and heart, lakini pia kuna vitamins nyingine nyingi zinakuja. So skin, we got you. Body, we got you. Mind, we got you. Kama unataka kujifunza kitu, tuna link za vitu kibao hapo kwenye page yetu ambapo tushaeleza vitu vingi, how to be tall, how to be handsome, how to get chicks, how to get money. Yeah, jukumu lako ni kuhakikisha unakuwa noma kuliko ulivyokuwa mwaka jana. Kichwani, mwili, kodi, chini. Afu nimesahau kuambia, unajua nina product kwa ajili ya kukuza dick size. Umesikia? Nimesema dick size, dick size.
Mafuta kwa ajili ya kuincrease size, unakuwa na bonge la dude, bonge la dude. Lakini pia tuna product kwa ajili ya kufanya unakuwa na sex performance. Sex performance noma, ambayo ukitumia hiyo unaweza kuwa hata kuruka hata masaa 5 sex tu, inaitwa sex drive. Don't tell no one, okay? Sex drive, sex drive. Listen, sex drive itakufanya uwe energy, sio booster. Achana na mambo ya mkoko sio nini, hiyo sio booster. Hiyo ukiweka umeweka, ni supplement ambayo unapona kabisa. Imagine unakuwa unaweza kama unakuwa kama dragon, yani unaweza kufanya show usiwe mzalendo tu afu una show umezima au unanunua vile vidonge vya pharmacy sio kwa kuboost nini, vile ni vibaya zaidi. Yeah, sex drive ni kitu ambacho unahitaji kwa sababu kitakufanya unakuwa na power kubwa na unaweza kufanya non stop, nigga. Build it. Build your sex drive, my nigga. That's very important, okay? Very important. Sex ni kitu kikubwa sana kwenye maisha. Let us help you, my brother. Don't get this disrespect, okay? You can become who you want to be. Be dragon on bed, my nigga. Time is now. Yo, let me go hit the gym. Kwa hiyo kwenye huu msimu wangu wa kutaka kurudisha mwili wangu wa zamani, nitafocus sana na shoulders. Kwangu mimi naona shoulders ni kitu ambacho kinafanya mtu anaonekana mpana. Kwa hiyo I want to look wide. Yeah, kwa hiyo nitahitaji kufanya sana shoulder za hizi nje hizi zitoke, niwe na V shape, lakini nitatoa kiuno. Siku yangu ya kwanza nilifanya shoulder, of course kufanya complete kabisa nilifanya shoulder, lakini sikufanya sana kwa sababu ndio siku ambayo nilikuwa nimeanza. Leo pia sitafanya sana, lakini nitaanza na tena shoulder. Yeah, I don't care hayo mambo kwamba sijui mwili inabidi upumzike usipumzike. I don't fucking care, man. I just want to bring my body back. Yeah. Yeah. So nafanya side delt, nitaanza light, lakini nitakuwa naongeza hiyo reps kurudi kwenye namna ambavyo nitaona nitaishia wapi. Nitafanya kila siku kwanza ili kufanya more blood flow kwenye shoulder zangu, alafu nitakuja kufanya heavy weights siku za mbeleni. Lakini hizi siku zote hizi wiki mbili nzima nitakuwa nafanya kila siku shoulder as a rises kila siku ili niweze kuhakikisha narudi haraka kwenye system yangu. Nimeinua benchi yangu juu hapa ili niweze kukaa kwenye range of motion, lakini unaweza pia kuamua kusimama au kukaa, lakini mimi na prefer sana nikitumia bench kwa sababu nakuwa nimekaa kwenye system ambayo siyumbi. Yeah. Kwa hiyo tena hizi I think set kama ngapi? Seti sita nitakuwa napanda weight. Ya, kwa hiyo nitapiga hii alafu hii itakuwa kama warm up yangu siku zote ambazo nitakuwa nafanya mazoezi. Kwa hiyo leo ndo naanza, leo siku ya pili, siku ya tatu pia nitafanya tena, siku ya nne kwa 2 weeks nitakuwa nitafanya kila siku, lakini pia nitakuwa na mix na mazoezi mengine. Mfano kama leo nataka nipige chest, lakini chest na shoulder inaendana. Yeah, kwa hiyo nitaanza, nitakuwa nafanya hivi then nitakuwa naendelea na kila kitu. Yeah. Let's go. Go. Two. Let's go. Fuck. Every time hakikisha unaenda kwenye high reps, more blood flow, more gains. Yeah. Build baby. Tuna color nyingi za build. Sasa hivi tupo kwenye white, lakini tuna yellow pia, tuna bags.
Tuna traps. Yeah. Shakers. Kila kitu. Tunapanda weight. Told you about it. So ile ilikuwa 30, yeah? Go tunaenda. Now we go 20. Sawa. Shoulder ziko tatu. Kuna front delt ambayo hii inafocus sana na hapa ambayo imeungana na chest. Kuna rear delt hii ya nyuma ambayo ndio inatengeneza 3D, lakini pia tuna hii side delt ambayo yenyewe ndio inaleta upana unaosababisha tuwe na V shape. Yeah. Kwa hiyo focus sana kwenye side raise kwa mpana. Third set. Yeah. Let's go, baby. Kuna wajuaji watajifanya wanakosoa kwamba eti ukiwa unainua kwamba lazima iende juu. Yeah, of course kwenda juu ni nzuri zaidi, lakini movement ya thigh raise inajaa inapoanza kutoka hapa. The more hapa huku juu inakuwa hapana, chini hapa ndo inaleta sana. Kwa sometimes kama heavy weight it's okay kuishia hata half. Yeah, I know it sound crazy in most people at the gym, but watakwambia, man, you need to go higher. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Who told you that? It's okay, lakini sio lazima. Kama heavyweight, you can even go this way. Yeah, I've seen so many bodybuilders nchi za nje wanaishia tu hapa. See, kwa hiyo kama we wanna go heavier, it's okay kuishia kati. Kwa light, yeah, huku juu more of traps. Yeah, so kuijaza sana kwenye mwanzo sio mwisho. So next time kutana na watu ambao wanajua kuongea, that's what you tell them. Yeah, that's how you build. Build, yeah. Still one more set. Yeah. So many. It's 10. Go this 10. Yeah. Oh.
How do you do this? Okay. See. How do you do this? Oh, yes. Hii mashine bwana hapa nahisi kuna something wrong. Sijui hata imefanywaje. Hii ndio shida bwana, shida ya hizi gym ambazo ziko kwenye apartment. Wanajaribu kufanya hiyo multi-purpose, yani kufanya kila kitu alafu inasumbua. Sijui namna ambavyo naweza nikafanya hapa flies. I don't know, hata hii back yenyewe sijui nafanyaje. Mimi naona hata hii session ya chest, hii ya chest nitaifanya kwenye another day. I need to find a better gym yenye equipment za kutosha. Since leo ndo nime nini, day 2 sio mbaya. Siwezi kufanya chest kabisa hapa kwa sababu zile dumbbell pale kwanza zenyewe dumbbell ni ndogo sana, siwezi kupiga hata incline. Nitapoteza tu muda wangu na mimi napenda kwenda heavy. Ya, lakini pia hii mashine ina vitu vingi. Yaani kwanza kwa back iko juu sana, inahitaji kushuka chini. Kama nataka kufanya lats, back iko juu sana, kwa siwezi kutumia. Lakini pia kwa flies ya chest siwezi kutumia. Kiti kiko juu, mikono yangu mirefu, kwa siwezi kufanya chochote. I think I need to find another better gym kwa ajili ya kuhakikisha namalizia hiyo namna gani. Finish up with water, dustbin, water, then I'll go to another gym yenye equipment za kutosha ili niweze kufanya kila kitu. Siwezi kufanya kila kitu. Yeah, so that was for today. Stay right here. Tunaendelea na namna nyingine. Kisha unakaa karibu kwenye hizi ambazo zinafuata. Bado tuna day 3. I need to find gym ambayo ina equipment za kutosha kuweza kuhakikisha unapata vifaa ambavyo unaweza kufanya kila kitu. Sio mbaya kwa sababu kwanza nimeanza nikaa muda mrefu bila mazoezi na kwanza ndo kwanza na stimulate muscles. Yeah, kwa bado tuko vizuri. Ushauri wangu, kunywa sana maji. Maji yanasaidia kujaza muscles. Yeah, pata muda wa kupumzika, lala sana. Tumia supplement. Supplement ni nzuri kwa sababu zinaongeza vitamins ambazo unakosa kwenye vyakula, lakini vitamins, kila kiungo kina vitamins zake ambazo unahitaji ili kuweza kukaa kizuri. Mfano kama kwenye ngozi kuna vitamins kibao ambazo zinaongeza, zinataka kutengeneza ngozi, muscles hivyo hivyo. Kwa hiyo hakikisha unapata supplement kwa ajili ya kupata result ya haraka. Yeah. Kama ni mpya, this is Day in Life, subscribe. We still have so many to come. Yeah. Clear skin inapatikana sasa kwa 55,000 tu, light skin, cleanser, kila kitu. Hakikisha una ngozi nzuri, hakikisha unapata knowledge. Kama hujaelewa kuhusu knowledge unapataje, kuna podcast nyingi ambazo tumefundisha namna ambavyo unaweza kujifunza vitu tofauti tofauti, kuongeza urefu, kupata mademu, kupata pesa. Rudi chini hapo kwenye hizo nini ambazo ziko, utaona podcast kibao tu ambazo ziko zitakufunza. This is Day in Life, this is a doing mode. This is day 2 kwenye kurudisha mwili wa kibeast, kwenye kurudisha doing mode. Yeah. Blue supplements is on sale. Build hoodies also available. Yeah, free ukinunua product. Clear skin, light skin, vitu vyote ambavyo.
The best one would be the Hotel during that time when we do our renovations. That's why I actually renovating the gym downstairs, trying to put in more equipment. It is small, but at least if it has more equipment, it looks Taking away all the space, you guys can make
Is it like a hotel gym or gym for everyone?
No, this you mean downstairs?
The gym you
That's our neighbor. So remember, back at home, if you guys are out of at home, you go to your neighbor. That's what's happening also here. So that's a 5-star hotel as well.
I get it.
And then they have the gym.
Oh, I understand.
Their gym is much more spacious. I'm happy to show you one of the pictures.
Yeah.
Just
Yeah, please, yeah.
so this is just a mock-up photo of how the gym looks and the equipment that it has.
Oh, yeah. Nice, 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 nice.
You see. So we got you.
I used to, you know, I used to have, let me show you. I used to have big muscles and I spent like 4 months, 4 months of training.
You see on Instagram?
Yeah. Now I'm trying to bring back my body. Yeah, so I actually, today I came here, today I started working out.
Yeah.
Yeah, so I think tomorrow, let's see.
Oh yes, here's the products.
No, I want to show that. No, okay, you'll see the product, but this is how I used to look like. Very good, and I also have a so I want to say one.
Whoa. Then what happened?
No, I had some issues on my stomach. I had hernia, so
Why is it every bodybuilder gets hernia?
they told me because I was carrying heavy weights. So one day I was in the gym and I dropped down something started in my stomach.
Oh. Did you go for the operation? I know exactly what you're talking about.
It came and like, you know, yeah.
My partner actually is going through that.
So I did surgery already, and they told me to wait 4 months without training.
To wait for 4 months, 6 weeks.
Yeah, so I just finished it.
Oh,
So I lost a lot of weight. So now I am trying to bring my body back.
okay, that's good. You're ready to start again. Perfect. I'm happy for you.
And since I'm a doctor, so I know what to take to bring my body.
What to take? Yeah, that's good.
Yeah. So from you say from Monday.
From Monday, yes. From Monday, the gym downstairs will be closed from early as 6 o'clock. He'll be here to remove the furniture from 7.
Oh yeah, so oh yeah.
Yes, he's the one who's here. He's the one responsible.
I hope you will be around.
I will be here.
What is that?
Welcome back.
This is essential oil that we use on the towels.
Sit down for a hot chocolate.
What is it?
It's lemon and grass.
Some hot chocolate?
Orange.
It's lemon and grass. You can smell it here?
Is this like body oil or what?
No, it's essential oil that you can use for your diffusers.
For what?
If you want your house to smell like this, put it in your cleaning bucket and wipe.
No, I saw like maybe you put it on your body.
Oh no.
That's why I was asking why is that? Because
No. It's an essential oil that we use for the towels. You see these towels? If you can grab one towel there, you can smell it.
oh yeah, I can smell.
It's got this.
Okay, that's my Instagram.
Yeah.
We'll keep in touch.
Okay, yes, I'll follow you up.
Yeah, I think on Monday we'll talk more.
Perfect.
Have a nice time. Let me go and get something to eat.
Thank you. Thank you, sir.
See you.
Yeah.